SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Big time tena kupitia SamMisago Media, mimi naitwa Rama. Karibu sana kwenye season ya kwanza ya Kero za Mtaa. By the way, tupo Ilala Bungoni. Of course kitani kuna kuaga kuna kero nyingi sana ambazo zinawagusa watu mbalimbali, lakini leo tunakwenda kuzungumzia kero nzima kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Of course muziki huwezi ukawa unapenda tu, kila kitu huwezi ukawa unapenda. Lazima kuna kitu ambacho kitakuwa kinawakera baadhi ya watu, au sio? Yes, iko hivyo. So tutakwenda kupiga story na washikaji ambao wanapatikana kipande hichi cha Ilala Bungoni, watatuambia kero ambazo wao wanaziona kama ni kero kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, ama sio? Yes.
Bwana, kwa majina naitwa Fadhili, wanapenda kuniita Mr. DSJ, Mr. Number 5. Kwa kero zinazotokana na muziki huu wa Bongo Fleva, sasa hivi umezidi sana kukopiana, yani ideas zimekuwa za muziki tofauti. Ndio maana tunaona hata wanamuziki kutoka labda Kongo wanafanya Afro dance, wanakuwa wanaliteka hadi soko letu la muziki hapa Tanzania, kutokana na wanaleta kitu cha tofauti na watu wanakipenda. Wasanii kutoka Nigeria wanaleta nyimbo tofauti, ladha tofauti, vionjo tofauti. Kwa hiyo watu wanavutiwa na zile melody zao, wanapenda sana muziki wa nje na tofauti na Bongo Fleva. Kikubwa zaidi, wasanii wa Bongo Fleva wanashindwa kuwa na ubunifu wa mashairi ya nyimbo zao ukilinganisha na mashairi ya nyimbo za zamani.
Mi bwana kwa jina naitwa Abduli. Mi kero yangu bwana kwenye mziki kusema kweli, kwa baadhi ya wasanii ambao huwa wanatafuta kiki kwa mambo yasiokuwa ya msingi. Unajua yani katika tukizungumzia katika sanaa yetu ya kibongo hii, tuna imani kwamba msanii ni kioo cha jamii, yani anatazamwa na jamii. Tunaposema kioo cha jamii, manake anatazamwa kwa mema juu ya jamii. Sasa unajua wasanii wetu wengi sana wa Bongo wanafanya mambo mengi ambayo huwa yanaingia katika maudhia. Inafikia kipindi sasa hivi mtu na mzazi hawezi kukaa sehemu moja kuangalia nyimbo na kuizungumzia, you see. Lakini kipindi tukifuata kwa mfano kama akina Issa Matona walivyokuwa naimba, wazee wetu wa zamani akina King Kiki walikuwa naimba nyimbo hata kama zina mazungumzo mengine aidha ya mapenzi au jambo lingine, lakini katika mahadhi yao hufaa, hata mtu na baba yake wanaweza wakakaa wakatazama na hamna shaka yoyote. Lakini wasanii sasa hivi wanaingia sehemu zingine ambazo inafikia hatua kule ni kutafuta kiki, si chochote bali ni kutafuta kiki, lakini hatimaye inakwenda kupoteza sasa tamaduni. Unajua kila sehemu ina tamaduni yake. Wazungu wana tamaduni zao, tunasema magharibi. Kusini wana tamaduni zao, mashariki wana tamaduni zao, sisi tuna tamaduni zetu. Sasa wasanii wengi wa sasa hivi, kero yangu mimi kwamba wanatoka ndani ya tamaduni zetu. Haina tatizo juu ya kuimba uzungu. Uzungu ni sanaa, lakini nature sio sanaa. Uhalisia wa mtu si sanaa. Uhalisia wa mtu ni uhalisia wa mtu, lakini kipaji ni sanaa. Kwa hiyo kuimba uzungu si tatizo. Tatizo usiwe mzungu kiasi ukapoteza maadili yetu. Mimi hiyo ndio kero yangu, wanapoteza sana maadili.
Nishika au? Naitwa Mariam Juma, natokea Ilala. Kero ambao katika Bongo Fleva season bora, kwanza mashairi yao si mazuri, sababu kumbuka kuna watoto ambao wanasikiliza hizo nyimbo zao, kwa hiyo inakopo si aleti mazingira mazuri kwa watoto. Alafu nyingine nyimbo hazieleweki nyingine. Yaani anatoa tu nyimbo mradi aingize hela, alafu wengine hawajui kuimba. Kwa hiyo inakopo haleti maana. Kwa hiyo ndio hivyo, wafanye hivyo. Kama wanaonisikiliza wawe wanaweka nyimbo zao vizuri, ili watu wengine ambao wanaosikiliza, watoto au watu wazima, wazidi kufurahia nyimbo ambao ili wasikilize kusikiliza na watu wengine wajifunze kupitia nyimbo zao.
Kwa majina naitwa Memorasa Sylvester. Kero yangu kabisa kwenye mziki wa Bongo Fleva ni nahisi ni mavazi ambayo wanakuwa na, sometimes mavazi wanayokuwa wanayavaa, yani mtu kwa mtu mzima hauwezi ukafanyaje ukakaa ukaangalia, yani kama wapo na watoto. Kwa hiyo ni wajitahidi tu upande wa mavazi, yani kama wanavaa wavae angalau kitu ambacho wanaweza kaangalia mkubwa na mdogo, ambapo kinaweza kuwasaidia.
Mimi naitwa fulani fulani bwana, da kero yangu kwenye game.
Mimi naitwa Pizzo kutoka One Team Classic Management. Ai bana, kero yangu mimi ambayo inanikera kwenye mziki tu ni kiki ambazo zinakuwa hazielimishi jamii, yani kiki ambazo zinakuwa zina faida, yani zinakuwa too much, zinapotosha jamii. Hicho ndo ambacho kinanikera katika muziki.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.